Unajua kuna matunda unayotamani wewe eti.
Ndiyo.
Kuna mwingine ana kiembe lakini anakula papai. Sasa inabidi uiambie ardhi itoe lile tunda unalotaka wewe. Unaelewa hiyo? Tunda lako pengine ni kazi. Tunda lako pengine ni biashara. Tunda lako pengine ni kufaulu masomo.
Ndiyo. Mm.
Tunda lako pengine ni mtoto.
Ndiyo.
Tunda lako pengine ni mume au mke.
Mm.
Tunda lako pengine ni mifugo.
Ndiyo.
Tunda lako pengine ni biashara huko mashambani.
Ndiyo.
Unaona maneno hayo?
Eh.
Ni amani ya ndoa yako, ni furaha ya familia yako.
Hayo ndio maneno. Hayo ndio maneno.
Hilo tunda lazima ardhi liachie.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema achia matunda yako.
Achia matunda yangu.
Achia matunda yako.
Achia matunda yangu.
Achia matunda yako.
Achia matunda yangu.
Ewe ardhi, achia.
Ewe ardhi, achia.
Hii ardhi inaweza ikaambia kutolee magonjwa, kwamba ardhi tunapanda magonjwa ndani yako yakachipuke yakawe ndio matunda ya mwaka mzima ya kula mtu huyu.
Mm.
Utabukia vidonge wewe
Vya kutosha.
mwaka mzima unakula vidonge. Kila nakwambia typhoid, ukiambia labda ni malaria, kila nakwambia labda hii ni sukari, kila nakwambia labda ni vidonda vya tumbo, wakaambia mara utumbo umekwenda hivi, utakula vidonge wewe.
Ndiyo. Ah. Ah. Aye.
Kama kuna watu wamekwambia tunapanda vidonge kwenye ardhi vinakwenda kuchipua, mwaka mzima utatembea unakula vidonge.
Mm. Veruzi.
Sema nakataa, nakataa, utanitolea vidonge, utanitolea magonjwa, utanitolea uharibifu, utanizalia mabaya.
Nakataa. Nakataa. Hutanitolea vidonge. Hutanitolea magonjwa. Hutanizalia mabaya.
Achia,
Kwa jina la Yesu. Achia.
achia, achia.
Achia. Achia.
Sisi tunaanza kuelewana sasa, tunaanza kuelewana.
Mm. Tuko pamoja.
Yaani manake huu mwaka mzima unatakiwa itamkie ardhi yako.
Mm.
Hiki kiwanja kimekaa muda mrefu hakijajengwa.
Ndio.
Wewe huko umekoroma unapumua tu. Tayari wenyewe wanaiongesha ardhi.
Eh.
Mwaka huu atakuwa anatembea na achia usuzi kwa watu.
Aye. Aye.
Kuna watu wana tabia ambaye hata kanisani wanatoa usuzi.
Mm. Hey.
Kama ule wa Jumapili.
Ehe. Asimulie kidogo.
Mpaka nikasema ambaye utumishi ilikuwa ni shida.
Eh?
Mpaka ikibidi nikwepe kuombea.
Eh.
Kuna usuzi umetolewa.
Aya.
Shetani amekupandia usuzi.
Umepisha, ungenipa story kidogo.
Ilikuwa ni hatari mpaka ikabidi nisogee pembeni nikaanza kuombea pembeni.
Ah ah. I say.
Nasema hii ni mambo mengine.
Pua zilinusa vitunguu.
Acha kabisa, acha kabisa.
Asante.
Sasa shetani amekupandikizia ya namna hiyo.
Eh?
Sema naye akataa kwa jina la Yesu.
Eh.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ewe tumbo langu, utakula vinono vinono.
Wewe tumbo lako utakula vinono vinono, sio madawa, sio vidonge, vinono vinono vitaingia ndani yako kwa jina la Yesu.
Sio madawa, sio vidonge, vinono vinono vitaingia ndani yako kwa jina la Yesu.
Napokea,
Amen. Iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
napokea.
Tunaelewana vizuri jamani?
Yes, tuko pamoja.
Tunaelewana vizuri? Leo ni siku ya ngapi kwenye mwaka?
Ya tatu, ya tatu,
Leo ni siku ya ngapi kwenye mwaka? Leo ni siku ya ngapi kwenye mwaka?
ya tatu.
Na hicho kifungu tunataka tukisikie ni cha siku ya ngapi? Kwa hiyo tunashughulikia kama ni siku ya tatu, Mungu aliamuru vikatokee.
Mm. Mm.
Hii siku ya tatu ya mwaka vikaanza kutokea.
Yes. Amen.
Sijui kama unaelewa vizuri. Sijui kama unaelewa vizuri.
Mm.
Tunaelewa vizuri?
Unaeleweka kabisa.
Asante sana. Ehe, tuendelee baba.
Hey, sentensi inayofuatia inasema hivi: ambao mbegu zake
Aha. Anasemaje? Ambao mbegu ya hiyo miti sasa ya matunda zimo ndani yake juu ya nchi.
zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Sema ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Sema tena na leo iwe hivyo.
Na leo iwe hivyo
Mwaka huu iwe hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Shetani aling'oa pengine, leo yanaota. Matunda ya mti wako yanaota.
Amen.
Mti wa matunda yako leo unaota.
Amen.
Ule mti wa matunda yako leo unaota.
Amen.
Ule mti wa matunda yako leo unamea.
Amen.
Na matunda yake yanakuja kwa nguvu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema kila mti wa matunda yangu ambao mafilimaso yameng'oa, majini yameng'oa, mashetani yameng'oa, mapepo yameng'oa, wachawi wameng'oa, waganga kienyeji wameng'oa.
Kila mti wa matunda yangu ambao mafilimaso yameng'oa, chini, mapepo yameng'oa, wachawi wameng'oa, hamsini kwa
Kwa neno la Bwana leo huu mti wa matunda yako lazima uote.
ota.
Naona vitu hivi vilivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kuna wakati ifike sasa, watu wa Mungu, tutembee kwenye uhalisia wa neno. Tuache vitu vya kukopi kopi tu.
Yeah.
Tutembee kwenye uhalisia wa nini? Ifike wakati utembee katika uhalisia wa neno. Hili neno la Mungu lina uhai, lina nguvu, linapumua, lina uweza. Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Tuendelee baba.
Anasema hivi.
Anasemaje?
Nchi ikatoa majani. Hiyo nchi hiyo.
Kumbe Mungu alivyosema nchi ikafanya nini?
Ikatoa majani.
Sema ewe nchi.
Ewe nchi.
Baba alisema utoe majani, na majani yakatoka.
Baba alisema utoe majani. Na majani yakatoka.
Na mimi uchumi wangu leo lazima utoke.
Na mimi uchumi wangu Leo natoka.
Utajiri wangu, heshima yangu, cheo changu, afya yangu, kazi yangu, elimu yangu, kipawa changu, nafasi yangu, kielimu, kiuchumi, kwenye wokovu, lazima leo.
Utajiri wangu, heshima yangu, cheo changu, afya yangu, kazi yangu, elimu yangu, kipawa changu, nafasi yangu, elimu, kwenye wokovu,
Ime kwa jina la Yesu.
Ina. Kwa jina la Yesu.
Tunaelewana vizuri?
Yes.
Sasa nchi ikaanza kutekeleza kile Mungu alichofanya nini? Alichoiamuru.
Anasema mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake. Kwa jinsi yake.
Sema kwa jinsi yake.
Kwa jinsi yake.
Yaani ule mmea unatoa kwa jinsi ya wewe. Yaani ule mmea ulifanya kwa jinsi yake.
Yes.
Kwa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo haukuja wa aina moja, haukuja wa namna moja.
Ndio.
Ilikuwa ya namna tofauti tofauti.
Yes.
Amen.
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 Ndio.
Kwa hiyo inapokuja mema yako yanakuja kwa namna tofauti tofauti. Vinono vyako vinakuja kwa namna tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Matunda ya mti wa matunda yako unakuja kwa namna tofauti tofauti.
Ndio, kuniinua.
Hatua zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Na ndio. Kwa jina la Yesu.
Tuendelee baba.
Anasema Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa jioni, Ikawa asubuhi.
Siku ya tatu.
Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Leo ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Leo ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Na hivyo alivyoamuru siku ya ngapi?
Ya tatu.
Kama alivyoamuru siku ya tatu ya uumbaji wake, na leo ni siku ya tatu ya mwaka, vinaenda kutokea.
Ndio. Amen.
Sema Baba wa mbinguni, naiapisha ardhi, ninaiamuru ardhi kwa mamlaka ulionipa, kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Naiamuru ardhi Kwa mamlaka ulionipa. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ewe ardhi, anza kuotesha, anza kuotesha, anza kutoa, anza kutoa vitu vyangu, miti ya matunda yangu, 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 ya aina tofauti tofauti, na jinsi tofauti tofauti, iwe kwenye kizazi, iwe kwenye uzao, iwe kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye biashara, Achia,
Ewe ardhi, anza kuotesha, anza kuotesha, anza kutoa, anza kutoa vitu vyangu, zidi ya matunda yangu, ya matunda yangu, miti ya matunda yangu, miti ya matunda yangu, Ya aina tofauti Iwe kwenye Iwe kwenye uzao, Iwe kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye biashara. Achia. Napokea. Asante Yesu.
Iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Ndio.
Amen.
Kumbe tuvipokee kwa makofi kabisa, makubwa makubwa, kwa makofi makubwa.
Tena umesimama, Tena umesimama unaruka namna hii.
Kabisa. Haleluya. Sema Yesu.
Unaruka ruka.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Sote.
Mungu akisema amesema.
Amesema.
Kama alisema ikawa na leo inakuwa. Usilielie tena. Sitembee tena umeshika tama. Tembee tena umehuzunika.
Maskini.
Wanadamu wamesema maneno yao.
Maskini.
Neno la Mungu lina nguvu ya kuyameza maneno ya wanadamu.
Sana.
Walikutamkia kwenye ardhi leo tunaenda kuyafuta. Wewe uniambia ardhi kwa neno la Bwana.
Haleluya.
Lazima uchipushe.
Lazima.
Amani ya ndoa yangu lazima irejee.
Amani ya ndoa yangu.
Furaha yangu lazima irejee.
Lazima irejee.
Mwaka huu lazima nifunge ndoa.
Lazima nifunge Lazima nipande
Mwaka huu lazima nipande cheo. Mwaka huu nyumba yangu lazima ifanikiwe. Cha kwako.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Mungu anaenda kutenda.
Anaenda kutenda.
Amen.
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 Sasa na adui akitaka kupige, anakupiga kwenye ardhi. Amen. Ndio maana hata wachawi wanayafanya haya kwamba unapita wanachukua nyayo za miguu. Wanajua ardhi ina lens.
Amen.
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 Ina nini?
Ila.
Alafu ina lens.
Bwana
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ardhi ina lens, ina nini?
Ina lens.
Siku moja miaka nyuma kabisa nikaenda kupima. Nikaenda kupima, sikupima damu.
Nikakuta kuna kamtambo unashika tu hivi kwenye mkono.
Ndiyo.
Ukishika hivi kwenye mkono kule kwenye kompyuta kanaonyesha moyo, mapafu, figo, ini kupitia nini?
Mkono.
Si kama unaelewa? Yaani kwenye alama tu wanakuambia shika tu kwenye mkono. Kisha shika tu wewe unabana hivi. Kule kwenye kompyuta kanaonyesha jinsi ulivyo ndani. Mpaka tatizo lako liko wapi, kanaonyesha kuna kamshale mle kwamba tatizo la huyu liko hapa.
Ndiyo.
Unaona maneno hayo? Si kama unaelewa?
Ndiyo.
Sasa ndivyo ile sayansi ya kichawi ya namna hiyo.
Ndiyo.
Akishachukua mchanga wa nyayo za miguu yako, anakuona mpaka hapa. Na mipango yako ulionayo, malengo yako ulionayo, afya yako ikoje, umepanga nini, mwaka huu unafanya nini?
Kabisa kabisa. Kumbe. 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 Ah, umewaumbua kabisa kabisa.
Unaona maneno haya? Sema kwa jina la Yesu Kristo, najivisha kwenye hatua za Bwana.
Kwa jina la Yesu najivisha anatoza Bwana.
Nitakapokanyaga hatua zangu, ni damu ya Yesu inatokea.
Takapokanyaga hatua za Bwana, damu ya Yesu iko.
Kila atakayezoa mchanga wa nyayo za miguu yangu asione chochote kwangu, aione damu ya Yesu.
Kila atakayezoa mchanga wa nyayo za miguu yangu asione chochote, aione damu ya Yesu.
Ewe nyayo za miguu, na kupaka damu ya Yesu, na kupaka damu ya Yesu.
Ewe nyayo za miguu, na kupaka damu ya Yesu, na kupaka damu ya Yesu.
Hebu zipake nyayo zako na visigino vyako, paka damu ya Yesu, itie kabisa kwa imani, imani.
Yes.
Wewe paka, sema napaka damu ya Yesu, visigino vyako, visigino vyako, visigino.
Asante. Paka kote kote miguu yangu.
Wamekufungia kwenye visigino, paka damu ya Yesu. Sema napaka damu ya Yesu.
Yes. Paka damu ya Yesu.
Alama zile za kwenye miguu, alama zile za kwenye visigino, pokea damu ya Yesu Kristo, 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 pokea damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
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 Sasa jambo hili mtu akisema wewe mchungaji, sema anza kufundisha na ya waganga wa kienyeji. Hapa kuna cha waganga wa kienyeji. Nisaidie hapo Zaburi ya 56.
Acha Zaburi 56.
Tunafundisha yaliyomo kwenye Biblia. Mchungaji wangu akisema kama mchungaji wenu anafundisha nani, mwambie mchungaji njoo upewe semina kwanza. Aje ale darasa, maana hapa ni chuo.
Yes.
Hapa ni nini?
Chuo.
Mtu mwingine anaenda kumuuliza padri, padri niambie. Hapa ataenda kumwambia padri nimeleta zabihu. Padri akamuuliza haya umejifunzia wapi? Nani amekufundisha habari ya zabihu? Akamwambia wewe padri, mimi niombee zabihu yangu. Ilikuwa ni maneno. Sasa ikaonekana huyu kiwango chake kinataka kumzidi padri. Nikasema kumbe darasa tunalitoa ni kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mama mmoja Biharamulo alifunga safari kutoka kule Biharamulo mjini kwenda Katoke. Anamfuata padri.
Aya.
Ombea zabihu. Sasa padri na yeye zabihu sasa ni biashara nyingine. Anamuuliza haya umeyajuaje?
Ikaa kizungumkuti.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.
Ala.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuna mambo. Sasa sema huyu anafundisha na nyayo za miguu. Mwambie rafiki yangu njoo ule kozi. Amen.
Amen.
Ukisikia mtu akamwambia mchungaji anafanya, mwambie njoo ule darasa. Twende Zaburi ya 56.
56 anasema fungu la 6
Anzia fungu la 6 pale. Soma la mchukua la 5 na la 6.
la 5 na la 6.
Anasemaje?
Anasema mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Hao hao. Halafu mawazo yao juu ya kwako wewe, wanakutakia mabaya mwaka mzima.
Mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Yes.
Halafu
Mstari wa 6 anasema ukutanika ujificha,
anasemaje? Ukutanika, ujificha ili.
Uziangalie nyayo zangu.
Kwa nini wanaangalia nyayo zako? Jamani, hapa nina Biblia ni ya mchungaji ndio nimesema.
Tena ya ishozi yawezekana.
Imetoka Bukoba. Sasa wanakusanyika wanaangalia nyayo zako. Kwa nini waangalie nyayo? Kwamba ili wajue nguvu yako inatoka wapi, wanakamata kwenye nyayo.
Ndio.
Wanakamata kwenye nyayo inaenda kutoa majibu. Unaelewa vizuri? Ni Biblia hiyo. Halafu wakishakutanika wakiangalia nyayo, ili weje?
Anasema usiangalie nyayo zangu kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Kwa kuwa wameotea nafsi yako wakuue.
Message sent.
And deliver.
Kabisa. Kweli kabisa.
Neno maneno hayo. Twende Zaburi ya 57. Nikianza kuongea habari ya nyayo ni mambo makubwa tu hapa.
57.
Zaburi ya 57 anzia fungu la 6.
Fungu la 6.
Anasemaje?
Wameweka wavu ili kuninasa miguu.
Wameweka wavu. Wanase nini? Mikono, kichwa.
Ili kunasa nini?
Miguu.
Kwa nini wanase miguu? Twende.
Nafsi yangu imeinama.
Wameinamisha nafsi kwa kuchukua miguu. Umelia kila siku, jamani, mimi Mungu imekuaje? Kila mambo yaendi, nikiomba wamenasa miguu. Sema achia miguu.
Achia miguu.
Inaeleweka kidogo? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mtu akikwambia ni yuko mnajifunzaga ya waganga, mwambie njoo upate darasa. Mwambie njoo upate nini? Maana yamo. Alafu unamuuliza kwenye Biblia yako hayamo.
Kabisa.
Amen.
Ndiyo.
Leo tumeona mnapuliza mara maisha yake magharibi, unaambia kwenye Biblia yako hayamo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Wanainamisha nafsi, alafu mbaya zaidi hiyo nafsi wameichimbia kwenye shimo.
Ndiyo.
Malizia hapo.
Hey, kwenye mstari unaoendelea, sentensi zinazoendelea anasema hivi.
Fungu la 7 anasemaje?
Kwa nini anaendelea? Kwenye mstari wa 6 anasema wamechimbia shimo.
Hiyo nafsi. Alafu baadaye dumbukia wenyewe.
Wametumbukia yenyewe ndani yake.
Unaona maneno hayo? Kwa sababu gani? Wameotea nafsi, wameotea nyao za mtu ambaye wametega mitego ya miguu ya mtu ambaye miguu yake ile amevikwa damu ya Yesu. Kwa hiyo wakikutafuta wewe wanadumbukia wao.
Yes.
Watadumbukia wao.
Hallelujah.
Watadumbukia.
Amen.
Hilo shimo waliokuchimbia watazama.
Kabisa.
Shimo waliokuandalia watazikwa kwa jina
Tumbukia. Wakatike na migongo la Yesu.
Unaona maneno hayo yalivyo?
Hey.
Haleluya.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa yangekuwa hayamo hayo kwenye Biblia, mimi nisingeyasoma wala nisingeyafundisha, ila kwa sababu yamo ndio maana tunayafundisha.
Ndiyo.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa akitaka kupiga adui anakurudia kwenye ardhi, kwa sababu anajua 100% wewe mwili wako ni ardhi. Ndio maana ukiingia kwenye ardhi kuna madini yamo kwenye ardhi na kwenye mwili wako yamo.
Ndiyo.
Kuna madini ya calcium, kuna madini ya iodini, kuna madini sijui ya nini nini.
Ndiyo.
Hayo ukiyatafuta kwenye ardhi na kwenye mwili wako yamo. Kwa hiyo wewe na ardhi ni kitu kimoja. Amen. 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 Kwa hiyo hata akitaka kulaani wewe anaenda tu kwenye ardhi, mwaka huyu fulani asifanikiwe. Twende pale sasa, nikuonyeshe kitu kimoja hapo. Tunataka tuende haraka haraka tumalizie tukakomboa ardhi zetu. Amen.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Yeremia 22 mstari wa 29. Twende hapo. Tunataka tuone hii ardhi inafanya maneno gani. 22 mstari wa 29 na 30.
Yeremia.
22. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30.
Yeremia 22.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Konia. Akamwambia tu andika.
Yeremia 22
Mstari wa 29 na 30.
mstari wa 29 na 30.
Tuanzie mstari wa 29.
Hebu hapo nisome hapo.
Soma hapo sasa.
Anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Anasema, nchi, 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 Sikia maneno hayo. Kumbe ardhi inaitwa inasikia.
Ndiyo.
Na sijajua 2020 mwezi wa 12 walihitaji ardhi wakaisemesha nini juu ya habari yako. Ikawa isikie neno la Bwana alafu.
Bwana asema hivi.
Bwana amesema hivi.
Ndiyo.
Andika habari za mtu kwamba hana watoto.
Aya.
Wamechimbia kizazi chako chini ardhi, kwenye nchi limekula.
Nasikia.
Andika habari zake kama hana watoto. Halafu kwamba hatafanikiwa siku zake zote. Ndani yako leo kinarejeshwa.
Leo kina.
Achia!
Achia!
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Maana hapana mtu katika wazao wake
Hapana mtu ikitokea akapata watoto, hapana mtu katika watoto wake
atakayefanikiwa.
Kwamba hivi laana inapiga mpaka na watoto wako. Ikitokea ukazaa, hata hao watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu, watatembea na bahasha, wanatafuta kazi, na viatu vitaisha sole, watatafuta na ndana na zile tairi zitaisha sole, kazi hazipatikani kwa sababu kuna bibi fulani ilisema leo natengua kauli.
Nasikia.
Sema leo natengua kauli.
Natengua kauli.
Alafu nitakupa andiko la kutengulia kauli. Nitakupa neno la kutengulia nini?
Kauli.
Asubuhi tumeshughulikia maneno. Isaya 8 fungu la 10. Semeni neno litafanya nini? Fanyeni shauri kwa pamoja litafanya nini? Kwa hiyo maneno yao yameshapigwa kwa jina la Yesu.
Amen. Na yapigwa sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui naelewa.
Maneno hayo.
Kabisa.
Ehe. Twende sasa tumalizie hapo.
Sentensi inayofuatia.
Anasemaje? Ehe.
Inayofuatia
Fungu la 30.
30.
Ehe.
30 anasema hivi. Anasema
wala hapana
akiketi katika kiti cha enzi
atakayetokea mtoto wake akaketi kwenye kiti cha enzi.
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Maanake hata wenyekiti wa kitongoji hapati, pamoja na digrii yake. Hata ubalozi hakuna.
Ndio maana walio na elimu wengine wanafeli. Waje wapate.
Kuna mtu amesema huko maneno. Sema ardhi na kufutia hiyo maneno.
Nakufutia hiyo Watoto Watapasa.
Nayafuta kwa watoto wangu. Watasoma watapata kazi. Watasoma watapata kazi.
Watasoma watapata kazi.
Kazi zitawatafuta wanangu.
Kazi Hawatatafuta kazi.
Hawatatafuta kazi. Biashara itawatafuta.
Biashara itawatafuta.
Hawatatafuta biashara. Mema yatawatafuta.
Mema yatawatafuta.
Hawatatafuta mema. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaona mambo hayo?
Napokea.
Tunashughulikia leo kwa sababu ndio siku ya tatu Mungu alitengeneza. Aliamuru nchi itolee vitu. Itoe vitu kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Amen.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Twende Mwanzo 4:12.
Mwanzo 4
12. Mwanzo 4:12. Mungu anamwambiaje Kaini? Ni kwa nini sasa wale jamaa wanavyosimama na wao? Haya haya ndio wanayatumia, haya haya. Wewe hujui huko, haya haya ndio wanayatumia. Tunataka tumwambie Mungu vitu vikafanyike.
Ndio.
Mwambie jirani yako leo usitoke hapa mpaka ardhi isikie maneno haya. Amen.
Ile Mwanzo
Zege
lilali.
Zege.
Alilali.
Mnapenda kuombewa nyinyi?
Yes. Ile Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 12 umesema nisome.
Hebu anzia mstari wa 9.
Hebu nianzie wa 9. Anasema hivi.
Anasemaje?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, Yuko wapi Abeli ndugu yako?
Akasema sijui.
Sijui.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Ndugu ni mlinzi wa huyo Abeli ndugu yangu. Alafu Huyo jamaa alikuwa na jeuri sana.
Kumbe bibuli bikaanza. Ana kiburi kweli.
Mungu naye akamwambia nitakukomesha na nitakunyorosha. Sema walioninyorosha watanyoroka wao.
Watanyoroka wao.
Ni kunyorosha, ni kunyorosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ile mstari wa 10 anasema hivi.
Anasemaje?
Akasema umefanya nini?
Umefanya nini?
Sauti ya damu
ya ndugu yako
inanililia katika ardhi.
Kutoka kwenye ardhi. Kumbe damu inapomwagika kwenye ile ardhi imenuiziwa nini? Imetamkiwa nini? Ndicho ardhi inaenda kufanya juu yako.
Ndicho.
Sasa ile ardhi ikawa inatoa sauti ya damu ya nani? Ya Abeli, inalia, inataka kisasi kitendeke. Mungu akasikia.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Pole pole. Sasa umelaaniwa wewe katika nini? Wanasema sasa hivi tunamlaani nani? Marando. Kwenye nini? Kwenye ardhi. Mwaka mzima Marando kile anachokifanya hakiendi. Utatembea Marando, unatafuta mvua haiji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ardhi ambayo umelaaniwa wewe katika ardhi. Alafu tuendelee.
Hapa hapo nianzie hapo. Nisiende haraka sana. Anasema basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi.
Katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako Kwa mkono
wako. Mstari wa 12.
Sikia hayo maneno.
Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi
haitakupa mazao yake.
Usione watu wanasumbuka analima eka 10 anaambulia magunia mawili ya mahindi. Utakapoilima ardhi
haitakupa muogo.
Asante sana.
Haitakupa kiazi. Haitakupa maharage wala muhindi.
Wala ndizi. Utakapofanya biashara kwenye ardhi haitaachilia utajiri wako. So Mungu alitajisha ardhi. Kwamba maana ukienda kufanya biashara kwenye ardhi, ardhi ina connection ya kuvuta watu waje kwako, wafanye biashara, wanunue, upate faida. Sasa ardhi imepigwa stop, ikafungwa. Kwa chochote unachokifanya ukiwa juu ya ardhi kimeharibika. Ndio ukitaka kufanikiwa utembee chini ya ardhi. Kama ukiwa juu ya ardhi wameshakumaliza. Unaona maneno hayo?
Yes. Kwa sentensi inayofuatia
anasemaje?
Okay, anasema utakapolima
ardhi haitakupatia mazao.
Haitakupa na mazao. Utakuwa mtoro.
Sikia.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Kila ukienda nakwambia utaondoka lini?
Kila sehemu unafukuzwa.
Fika kwa ndugu yako, hey, jamani siku mbili tatu. Sasa dada unaondoka lini? Unatoka unaenda kwa shemeji, unaondoka lini? Kwa mama mdogo unaondoka lini?
Nikaa nimekuja
Kila unapokwenda huna pa kukaa.
Kwa nimekuja nikae.
Unakuta mtu anamwambia toka, tumekuchoka. Sio tumekuchoka, ardhi ilishaambiwa. Kwa hiyo kokote unakokwenda inatoa inaingia ndani ya wale watu. Ina connection na wale watu. Unashangaa ndani yao wamekugeuka ghafla. Huo muda ambao tumekaa na wewe umetosha. Tafuta mahali pengine.
Ndio.
Amen. Tunaelewana vizuri? Utakuwa ni mtu mtoro na asiyekuwa na kikao. Asubuhi nikawa nakwambia kama unakuta mtu mwingine ndani ya mwaka mmoja ameshapanga zaidi ya nyumba tano.
Ndio.
Akienda hapa anaona hapa hapatakiwi, anaondoka. Akienda hapa, ah jamani humu kwenye nyumba usiku na banana moyo. Akitoka hapa, ah kwenye hii nyumba jamani, usiku kuna mtu anaponda juu ya bati. Akitoka kwenye hii nyumba jamani, tangu nimeingia hapa mambo hayaendi. Utakuwa ni mtoro usiokuwa na kikao.
Tena kumbe baba mchungaji.
Na
ndiyo bwana, umenikumbusha kitu. Kuna binti mmoja aliwahi kufanya kazi huko Dar es Salaam, lakini ni wa Bukoba. Sasa amefika kule, walikuwa wakimwajiri kwenye kampuni moja ya shirika la Tigo. Sasa kule wamemwajiri, alikuwa analipwa 250,000 kwa wiki.
Kwa wiki.
Akisambaza tu mabango na simu za Tigo.
250,000 kwa wiki.
Kwa wiki, maana yake kwa mwezi milioni 1. Sasa nilipofika kama mwezi mmoja hivi na nusu, akajivuruga mwenyewe akasema mimi narudi bwana nyumbani. Kumbe hali zilimuita.
Ilimuita njoo. Wewe unakuta milioni 1, babu alikuwa analima karanga tu. Anakwambia 500. Unaenda kushika milioni 1.
Ardhi.
Ardhi ya kwenu inaweza ikakuita kwamba muda wako wa kufa umekaribia, unakwenda unafia kwenu.
Kabisa. Hawa nakusafirisha kabisa.
Ardhi inasema sisi wakwetu wafiagi huko. Kwa hiyo utatoka mzima unakuja naenda nyumbani siku mbili tatu kwa kichwa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Mungu ametoa, shetani ametoa.
Unaona maneno haya? Ardhi.
Kweli kabisa.
Tumalizie hapo. Muda unaenda, muda unaenda.
Ndio.
Wengine tu tunapunguza punguza kidogo.
Nisome mstari wa 13.
Utakuwa mtoro usiokuwa na kikao duniani. Alafu
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa.
akamwambia Bwana, imenikulia mno, Hii adhabu sasa Mungu maana yake sina pa kukaa. Nikienda kwa shangazi wananikataa.
Ndio.
Kila nitakachokifanya kwenye ardhi kimekataa. Nikifuga vinaliwa na mwewe.
Haichukuliwi.
Wameenda kule unashangaa kaumba kamepitia ndama fyo. Kuku anakula mayai.
Ndio. Wakati mwingine
Unaona maneno hayo? Umezaa kata unasema haka Mungu anisaidie nisomeshe. Kakifika form 2 kana kuletea zawadi ya mimba. Kila unachokifanya hasara. Unaona maneno hayo? Sema watoto wangu na wakomboa leo.
Watoto.
Ewe ardhi, ewe ardhi, mimi sio hasara, Najitenga na hasara kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, ewe ardhi, mimi sio hasara. Kwa jina la Yesu.
Sasa maneno hayo. Kumalizia sasa nikupe neno la kwenda kuyatangua waliokutamkia.
Ndio.
Ezekieli 36 fungu la 13 na 15. Tunaenda kutangua sasa eti Mungu aliyafanya yale, alafu Mungu akaja akatupatia neno la kwenda kuyatangua kila waliokufanyia kwenye nchi. Hayo hatafanya hivi. Siku moja niko Bukoba kwenye mkutano. Mwalimu sijui ulikuwepo yule huyo mama sijui kama alikuwepo. Kuna dada mmoja alikuja ni nesi kutoka Geita. Ilikuwa sijui siku ya ngapi tumeweza pale mkutano jioni jioni akamleta pale nilipokuwa nimekaa. Akawa amefikia kwa mama mmoja anasali kanisa la Mwili wa Kristo. Sawa? Kuna mama mmoja sijui alishika fiwa mume na nini. Kuna mama mmoja alikuwa na mtoto zezeta zezeta hivi. Alikujaga ndugu yake kutoka kule. Akafikia pale akamleta. Tumeweza mkutano muda fulani sana, nimechoka mimi za kwangu nataka nipumzike. Maana ule mkutano Mungu alikuwa anatembea kwa nguvu ya tofauti kabisa. Hata waombaji walikuwa na kazi, wakina Petro kubeba walikuwa na kazi. Ukianza kuamuru kweli Mungu alikuwa anafanya vitu, yani ni kusomba beba peleka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Acha Mungu atutendee mema hata tupate na kanisa huko. Kazi iliyotendeka ni kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na bado tunapanga muda wa kwendako, tutakwenda tena.
Amen.
Patachimbika. Kama tuliambia ardhi wafu waganga wa kienyeji wameondoka. Hey. Hey, kazi iko. Mwambie kazi mnayo. Kazi mnayo. Unampa hii. Naambia tu jirani vipi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule dada kuingia kuomba akaja pale akaletwa. Hiyo wakati naongea naye kabisa, basi dada akaeleza ya kwake yote, mimi mchungaji, nimeolewa, sina mtoto.